Taasisi ya Jumuiya za Kiislamu nchini imesema haiungi mkono kurudiwa kwa uchaguzi visiwani Zanzibar, ambapo imezitaka pande mbili za vyama vya CCM na CUF kumaliza mazungumzo na kutoa tamko la pamoja kuhusu mvutano ulioibuka kufuatia kufutwa kwa uchaguzi wa Oktoba 25 na Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa madai ya kuwepo kasoro kadhaa. Akizungumza jijini Dar es Salaam, katibu wa jumuiya hiyo Sheikh Ponda Issa Ponda amesema hoja iliyotolewa na waangalizi wa ndani na nje, vyama vya kiraia pamoja na jumuiya za kimataifa wanaziunga mkono.
Eneo la kwanza lilikuwa ni ile la mazungumzo yalikuwa yanafanyika baina ya viongozi wa chama kikubwa cha CUF pamoja na Chama cha Mapinduzi, kwamba utaratibu ule ulikuwa ni mzuri wa mazungumzo. Kwa msingi huo tunataka ule utaratibu ufike mwisho, na kufika mwisho kwa ule utaratibu ni kuhakikisha kwamba inatoka kauli ya pamoja, itoke kauli ya pamoja ya pande zote mbili zilizokuwa katika mazungumzo, kuhakikisha kwamba aidha kauli hiyo iwe ni kauli ya kukubaliana au kutokubaliana, lakini kimsingi iwe ni kauli ya pamoja, kwa sababu hiyo ndivyo inavyokuwa mazungumzo ya viongozi, ya watu wenye busara, ya watu wenye kutengeneza jambo lote ile, kwamba inafika mahala mnatoa tamko la pamoja.
Kumekuwa na kiongozi ambaye amekuwa amesema wao wakiendelea kutafuta mwafaka, yeye akisema kwamba uchaguzi utarudiwa. Hili ni jambo ambalo kwa kweli lilikuwa tunaona kabisa kwamba lingeweza likavuruga amani.
Uchaguzi Zanzibar imetangaza uchaguzi wa marudio visiwani Zanzibar ambao unatarajia kufanyika Machi 20 mwaka huu, ambapo chama cha wananchi CUF kimekwisha toa tamko lake kususia uchaguzi huo, huku vyama vya siasa kadhaa vikitangaza vitashiriki. Tutarejea.